Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini pia tunasema hakika umekwamishwa, hiyo sio hali yako. Nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Narudia kusema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini. Mchambuzi wangu hapa ni Khairi Mpinga Shari. Mimi ni Alhabib Mungia kutokea studio hizi za Firdaus TV. Narudia tena kusema mara ya tatu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Heri Mpinga Shari, tumekutana tena studioni hapa baada ya kuwa kimya kidogo muda mrefu hatujaingia studioni hapa, na leo tuko tena pamoja hapa katika kuendeleza majambo haya.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Labda kwanza kwa faida tu watazamaji, sauti yako alau kuwasalimia, halafu nini ukitegemea katika hili jambo ambalo tunalifanya hapa?
Kwanza kabisa Alhabibi Mungia, pacha wangu kabisa, umezungumza kitu kimoja wakati unamtambulisha ndugu yetu pale, kameramani wetu, umesema kono la jini.
Tayib. Kono la Jini.
Hujamalizia na neno, kuna neno nakwambiaga kila siku.
Subiani. Subiani, Subiani.
Subiani, tukumalizie kono la jini Subiani. Ushanifahamu? Hilo muhimu sana. Sisi tunamtambua kama kono la jini Subiani kutokana na uadilifu wake wa kazi na kutokana na kono lake linavyofanya kazi. By the way, Heri Mpinga Shari, niko na ndugu yangu Alhabibi Mungia leo kukuletea mambo mazuri kabisa, mtazamaji wetu wa kila siku ambaye unayeongoza kusubscribe na kufanya mambo mengi kabisa kila siku. Channel yako ni moja tu, Firdaus TV. Tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ndio wakati sahihi.
Ndio.
Ni mchambuzi wangu akiwa ameanza hivyo, lakini niseme tu tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana sehemu moja tu, nako si kwingine ni Kongowe kwa Firdaus ama Kongowe kwa Mkorea. Ndani ya chupa hii kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Sambamba na Fatu Jasadi, tukipewa nguvu pia na wadhamini wenza Kingo Property. Hawa ni wasambazaji na watoaji wa viwanja ambavyo vinapatikana maeneo mengi ndani na nje ya jiji letu la Dar es Salaam. Kingo Property wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia mkweo, maana hakuna mama mwenye gari wala baba mwenye gari, bali kuna mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Hawa ndio wadhamini wenza wa vipindi vyetu hapa Firdaus TV. Wao wanasema anza na kianzio kidogo tu cha shilingi 50,000 za Kitanzania, lakini kila uchao weka shilingi 2,400. Inapotimia pesa yako shilingi 800,000 za Kitanzania, unakabidhiwa risiti halali za umiliki wa kiwanja chako. Wao ndio Kingo Property, lakini pia wana uwezo wa kukuanzishia taratibu taratibu shilingi 1,000 moja kila siku kwa ajili ya tofali.
Lakini ndio weka buku.
Wanaweka buku.
Lakini sasa umezungumza kwamba umezungumza mambo mawili, shilingi 50,000 pamoja na 2,400. Hujasema kwa mwezi.
Aha, 50,000 ni kianzio.
Ndio.
Ni kianzio cha awali.
Sawa, sawa.
Pengine labda huna 800,000.
Ndio.
Unaanza na kianzio cha shilingi 50,000. Lakini kila siku unaweka shilingi 2,400.
Ndio. Kwa mwezi.
Kwa mwezi inakuwa imepatikana pale shilingi 70,000, unalipia
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukalipia kwa mwezi shilingi 70,000, kila mwezi 70,000.
ndani ya miezi 10.
Ndio.
Ukilipia 70,000 70 ndani ya miezi 10.
Miezi 10. Ndio.
Hili ndilo ambalo tumeweza kulizungumza siku ya leo, lakini yote kwa yote nimekwambia tuko na mwenzangu hapa Heri Mpinga Shari tukidadavua walau kwa uchache tu, lakini haya ni matangazo ya moja kwa moja, matangazo mubashara kutokea studio hizi za Firdaus TV. Hata wewe una haki ya kuchangia, kushare, kulike, lakini comment zenu tunazifanyia kazi. Heri, siku chache zilizopita tulikuwa na kongamano kubwa la huruma Mwenyezi Mungu pale Mbagala Mgeni Nani, ambapo kilichotokea pale wengi walikuwa wanafuatilia ni mashahidi ama ushuhuda wao tumeweza kuona kupitia hii Firdaus TV.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuanzie hapa.
Tuanzie na hiyo kipindi kama wiki mbili, kama
Mgeni nani? Takriban siku 10 zimepita hivi.
siku 10 zimepita, tulikuwa pale katika viwanja vya Tazama maeneo ya Mgeni Nani pale Dar es Salaam. Tulikuwa pale tunafanya mambo makubwa sana. Daktari kwanza alichonishangaza mimi Alhabibi, siku ya kwanza tu amefanya ile operation yake ya kamata kamata. Sisi hatujamzoea hivyo, tulimzoea siku ya tatu au ya nne mbele, lakini siku ya kwanza tu amekuwa na ile operation yake ya kamata kamata, amefanya jambo. Na ana kawaida moja anasema kuwa kama siku ya kwanza amefanya jambo kubwa, ujue hiyo sehemu ni nzito zaidi. Hiyo sehemu ina mazito. Kama siku ya kwanza ameingia katika macho yake ameangalia, ameona kuna namna ya kufanya ili mradi siku ya kwanza tu aanze kuwafanya wachachawe au awakamate wachawi, basi ujue hiyo sehemu ni nzito zaidi. Unajua ukipaangalia pale Mgeni Nani unapaona padogo kwa muonekano, unaona kama hapa ni pana mambo tu ya kawaida, lakini kwa jicho la tatu la Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameona yeye pale ni pakubwa.
Padogo.
Sisi tunaona ni padogo, lakini ameona kwamba ni pakubwa, kwa maana kuna uzito wa misukule. Kuna siku alisema kuwa kuna flame kama mbili ina misukule zaidi ya 100. Kila mtu alishangaa na alishangaa zaidi, unaona. Na ndio maana akifika sehemu huwa anafanya kile ambacho anachoona yeye kuwasaidia watu. Ndio maana Inaitwa kongamano la huruma.
Huruma
Kongamano la huruma kwa sababu akifika pale akikuita wewe mtu mmoja akusaidie, unaweza zile gharama usikidhi, lakini akikufuata wewe basi inaweza ni bure kabisa. Yaani unaokoka au unakuwa hauna tena tatizo kwa kutotoa chochote kitu, kwa kutotoa kwa maana ya pesa au chochote kile. Ndio.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hivi ndivyo ambavyo mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa ameanza hivi. Nirejea kukwambia, na huu ndio msemo wetu ambao sisi tunaishi nao. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kongamano la huruma Mwenyezi Mungu, takriban siku 10 zimepita toka kumalizika rasmi kwa kongamano ambalo limefanyika viwanja vya Tazama pale Mgeni Nani, na ikiwa siku ya kwanza tu ndipo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri alianza na ile operation ya kamata kamata. Mchambuzi hapa amezungumzia kwamba mara nyingi anapofika akiona sehemu labda sio wengi sana wale wake zake, ye huanza kawaida, lakini anapoona hapa sehemu hiyo wake zake wapo wengi na mambo mazito, basi huanza na operation kamata kamata. Lakini Mpinga, mara tu baada ya kuanza kwa ile operation kamata kamata, naona wengi hata tulipokuwa tumeingia mtaani kufanya interview na baadhi ya wakazi wa eneo lile, wengi wamepokea na kila mmoja alikuwa anazungumza ushuhuda wake. Hapa tulimuona huyu Zuwena. Ulibahatika wewe kufanya naye interview kwa kutuma tu, nenda kafanya interview na Zuwena. Na mengi aliyazungumza Zuwena, jinsi ambavyo anakwamishwa, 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 anapigiwa simu za kwenda maeneo labda ya kazi, lakini zinakuwa ngumu. Unadhani wewe wakati unaongea naye mpaka alifikia Zuwena alitoa chozi?
Ndio.
Kwa nini labda Zuwena alitoa chozi pale wakati unafanya naye interview?
Mimi najua nini napitia. Mimi naomba tu anisaidie. Mimi nahitaji tu maombi yake tu, nipate tu dua lake. Sitaki kitu kingine zaidi ya maombi yake. Na mimi kupitia maombi yake ataka niombea yeye. Mimi mambo yangu yote yatakwenda kurudi kama zamani.
Ndio. Mambo yako yataenda kurudi kama zamani. Unahisi ni husda au mambo ya uchawi? Kwa sababu katikati hapa kila mtu alikuwa anakuzungumzia wewe Zuwena, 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 ulikuwa juu sana, lakini wewe mwenyewe tunazungumza na wewe unasema kuwa mambo yameshuka. Hii inatokana na nini? Ni husda, uchawi au unahisi kuna vijicho ambavyo watu wanakutazama vibaya?
Yeah, mimi naamini tu ni usda uchawi. Hata kama kuna kikitokea kitu chochote cha kazi, nikifanya kazi, yani simalizi, lazima tu itaishia njiani. Lakini jana ameniahidi kitu, ameniambia ninafika huko kila kitu kitakaa sawa. Mimi naomba tu aniombee.
Kwanza kabisa tukimzungumzia Zuwena kama Zuwena, Zuwena yupo katika imani ya pili, kwa maana yeye ni Mkristo, sio Muislamu, lakini alikuwa anamsubiria kwa hamu sana Dr. Sheikh Sharif, na aliniambia kuwa alikuwa na safari ya kwenda Morogoro kushuti. Tunajua yule ni msanii, muda mwingi sana anakuwa yuko busy, kwa hiyo alikuwa na safari, lakini alikatisha ile safari, alihairisha ile safari kwa ujio wa Sheikh Sharif. Alisema kwa sababu huwa namuona tu mitandaoni anafanya majambo yake kule, nataka nijiaminishe, je ni kweli au huwa watu wanapangwa? Je ni kweli au huwa ni mambo ya tu ya Kiswahili ambayo kila siku watu tunakutana nayo? Unaona, kutokana na yeye amegubikwa na matatizo mengi. Alisema kuwa nyota yake imefifia. Unaona, miezi kadhaa nyuma alikuwa ni mtu mkubwa sana, kila mtu Zuwena Zuwena Zuwena, lakini katikati nyota yake imefifia. Kwa alihitaji kukutana na Dr. Sheikh Sharif au kuenda katika kongamano lake ili mradi naye atie nia zile shida zake ambazo huwa anakumbana nazo. Na ni kweli amekuja pale akachukua maji ya Fatu Jasadi. Wakati nazungumza naye alisema kwanza kabisa mimi nilikuwa silali usingizi. Yeye ananiambia na namnukuu, yeye ananiambia nilikuwa silali usingizi, lakini baada ya kutumia maji ya Fatuhu Jasad, maji ya ufunguo, nimejikuta kwanza nalala usingizi. Pili, nyumbani kwangu pale palikuwa na mapaka yanazunguka, yanapiga kelele, yana nini, lakini kwa kipindi ambacho natumia yale maji yale, kile kitu kilikawa kimeisha au kimepotea, hakuna tena zile kelele, zile shida za paka na nini. Alikuwa na nyuma usingizi kwa yale makelele ya mapaka, nalia nalia nalia. Lakini cha tatu, amepata bahati moja, siku ya kwanza tu kufika pale Firdaus, yeye alimshika paka miguu. Unaona? Firdaus alipogundua kwamba hapa kuna Zuwena, na Zuwena alikuwa amekaa kipaumbele kabisa, amekaa katika zile safu ya mbele, yeye alikuwa amekaa safu ya mbele ili aonekane. Tunaambiwa ukikaa safu ya mbele unaonekana zaidi. Unaona, ili aonekane. Na kweli Firdaus akamuona, akamuita, unaona, akaongea kidogo, akamshika miguu, akatoa paka chozi. Na nilimuuliza kwa nini ulitoa chozi? Unaona, alisema nimetoa chozi kwa sababu kwanza nikikumbuka yale matatizo yangu, unaona, watu walivyokuwa wananikatisha tamaa. Unajua moja ya watu ambao walikuwa wanakatisha sana tamaa ni Zuwena. Unaona, akaja akapata bahati ya kufanya kazi na Diamond, msanii wa Tanzania.
Naam.
Unaona, akapata bahati ya kufanya kazi naye. Kwa hiyo akaona kabisa nimekatishwa tamaa, lakini bado nina nyota paka nimefanya na huyu mtu mkubwa. Amefanya akawa mkubwa, baadaye akashuka. Baada ya kushuka akasema hapana, mimi siangalii huyu shehe, huyu mchungaji, huyu nani, popote pale nitakwenda kupona.
Nakwenda.
Na akahangaika kweli.
Amehangaika kwa mashehe, amehangaika kwa wachungaji, amehangaika sehemu tofauti tofauti. Ndio.
Amehangaika kweli. Ndivyo mchambuzi wangu akiwa nimemkatisha hapa, na nikwambie tu hii ni matangazo mubashara tukitokea studio za Firdaus TV hapa Kongowe katika kata ya Mwandege wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani, ambapo tuko hapa kukujuza na kukuletea habari zote zilizo za kheri, habari ambazo ni nzuri kwako wewe, lakini pia tukihisaniwa na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, bila kuwasahau wadhamini wenza Kingo Property ambao wao wanakuambia anza kwa kianzio cha shilingi 50,000 tu za Kitanzania, wekeza kwa ajili ya kupata kiwanja chako. Slogan yao kubwa, usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia mkwe wako. Mpinga, nimekukatisha hapa kwamba yeye yuko radhi kwenda sehemu yote kwa ajili ya kwenda kufanyiwa dua ama tuseme vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla hatujafikia hapa kwenye tukio hili la Zuwena kumshika miguu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, nimemsikia ukifanya naye interview alikwambia amefuatilia Firdaus TV na alitamani kwenda Tanga aliposikia Sheikh Sharifu yupo Tanga.
Ndio. Ndio. Marhaba, umenikumbusha kitu Alhabibi, asante sana.
Hili naam.
Sisi wakati kuna kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa Tanga.
Naam.
Mwezi wa 8 nafikiri kama ndakuwa sikosei.
Tayib.
Tulikuwa Tanga. Yeye ile safari alikuwa anafuatilia kwamba Firdaus sasa hivi yuko wapi, yuko wapi, kwa sababu amesema ameanza kumfuatilia Firdaus tangu pale Kiwalani alipomtoa yule mtoto wa kichawi. Unaona kuna mtoto fulani wa kichawi alimtoa miti mirefu pale katika viwanja vya Kiwalani.
Pale miti mirefu, miti mirefu.
Amesema nimeanza kumfuatilia pale, baadaye nikasafiri nikaenda Mombasa. Baada ya kwenda Mombasa nikasikia Firdaus, nilipoingia kwenye channel yake nikasikia Firdaus yuko Vianzi Mkuranga kule. Nikasema hapana, ngoja nikirudi nitajua yuko wapi na nitamfuatilia. Niliposikia yupo Tanga nikasema nitoe nauli yangu nimfuate paka Tanga.
Niende Tanga.
Je, Tanga kutakuwa kuna kongamano? Nikafuatilia nikaona hakuna kongamano, si kongamano, ilikuwa alialikwa sehemu kwa ajili ya ugeni. Yeye alikuwa kama mgeni maalum, mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli fulani. Unaona, kwa ajili ya shughuli fulani ya kaswaida. Sasa alipoona vile akasema hapana, ngoja nisubirie kwanza. Akawasiliana nafikiri na kuna mtu mmoja aliwasiliana naye kwamba je, atakuwa wapi? Huyo mtu akamwambia tutatoa ratiba, hatujajua sasa hivi atakuwa wapi, tutatoa ratiba. Tunarudi tunakaa muda fulani, muda mchache anasikia tupo mgeni nani, yani tupo barazani kwake. Yeye akifungua mlango tu anamuona Firdaus yule pale.
Subhanallah. Yule pale.
Akaona wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ndio wakati sahihi.
Akakutana tena na slogan yetu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ndio ilomchanganya zaidi.
Sahihi.
Kana kwamba amefanya kazi na mtu mkubwa nchini wa mambo ya secular. Afu pia akawa anamtafuta Firdaus, anafungua mlango anamkuta yule pale barazani. Wakati wa Mungu huo tayari umefika.
Ndio wakati sahihi.
Kwa hiyo baada ya kuona vile kwamba nilitaka nimfuate Tanga, nikauliza, nikaambiwa nitapewa ratiba. Kabla sijapewa ratiba nashangaa zinabandikwa stika, Firdaus yupo mgeni nani, viwanja vya Tazama, ambapo yeye dada Zuwena akifungua mlango tu anamuona yule pale.
Yuko barazani kwake.
Kwa hiyo akaona huyu hajaja kwa watu wengine, mbali na matatizo ya watu wengine, lakini mimi pia amekuja kwa ajili yangu.
Hapo hapo mimi pia amekuja kwa ajili yangu Mpinga Shari, ukiwa unaendelea kuchambua na kuyadadavua haya. Mwanzoni hapa kabla sijaukatisha ulizungumza kwamba alipata bahati ya kumshika miguu, lakini ilifikia mpaka aliweza kutoa chozi.
Ndio, ndio. Ndio.
Labda kwa faida tu ya hawa ambao wanatufuatilia kupitia Firdaus TV, unadhani kwa nini Zuwena alilia?
Zuwena alilia, unajua kuna machozi ya aina mbili, kuna machozi ya huzuni na machozi ya furaha.
Na furaha.
Kwa hiyo pale mimi naweza nikasema alichanganya. Kwa nini alichanganya? Ya huzuni alikuja kwa sababu ya aliyopitia, ya furaha anakuja kwa sababu ya siku ya kufunguliwa ndo ile. Siku ya kufunguliwa ndo ile, kwa sababu akiangalia watu wengi wamefunguliwa kutokana na dua za Daktari Sheikh Sharif Firdaus. Lakini sasa na yeye pia amejikuta kwamba anamshika miguu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kitu ambacho sio rahisi. Kumshika Sheikh sio rahisi Sheikh kama watu wanavyofikiria.
Na kwa jinsi ulinzi ulivyo ule.
Ulinzi ulivyo, Sheikh huwa atembei mwenyewe, anatembea na walinzi zaidi ya watano. Unaona? Kwa hiyo sio kawaida kwamba eti mimi naruhusiwa kumshika Sheikh, sio kawaida. Sio rahisi hivyo. Na ndio maana hata muda mwingine watoto tu anahitaji, anamwambia bwana walinzi wangu msiwazuie watoto, wacheni tu waje wanishike, niwape baraka zangu na mambo mengine yaende. Kwa hiyo alilia machozi yale mawili kwa maana alikumbuka kwamba alipotoka ni pagumu zaidi. Sasa siku ya leo ndo nafunguliwa. Kwa hiyo leo natakiwa kuanzia leo kwenda mbele nipate furaha. Na ni kweli imekuwa hivyo. Shehe yule dada yetu dada Zuwena kuanzia siku ile mpaka sasa hivi tunavyozungumza amekuwa ni team Firdaus kindakindaki. Hawezi kukosa kuja kwenye dua katika zawia yake Firdaus. Jumapili iliyopita kwa waliotazama wamemuona akiwa katika zawia yetu, wamemuona akiwa ndani anaitikia dua, na ametuahidi atakuja katika Uislamu. Ametuahidi yeye mwenyewe kwa kheri alizozipata, kwa baraka alizozipata kutokana na doktori, atakuja katika Uislamu kwa sababu ameona kama ni wito, kama ameitwa, kwa sababu alitegemea apande gari aende kwenye kongamano sehemu fulani, lakini ameshangaa anafungua mlango, kongamano liko barazani kwake.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni kwa uchache tu yale ambayo yamejiri katika kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu viwanja Vya Tazama pale Mbagala Mgeni Nani. Lakini moja majambo ambayo alikuwa akivutia pale, tunaye Darwesh Saidi Ndule.
Ndio, ndio.
Yeye ni muuzaji wa vitabu vya sala na mafundisho yake, dua za kurehemu.
Ndio, ndio. Ndio.
Mara nyingi tumeona kwenye matukio haya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, yani inapotokea mtu ameiona haki, ameona Uislamu, basi Darwesh Ndule huwa anakotokea basi anakuja na kukabidhi kitabu kwa yule aliyeslimu. Labda tukio hili wewe unalizungumziaje? Na anatoa vitabu vingi.
Unajua tunaambiwa wazee ni dawa, wazee ni dawa, wazee ni tiba. Kwa hiyo Darwesh Ndule kama Darwesh Ndule akiwa katika makongamano yetu ana faida pia, ana faida nyingi sana.
Sawa. Ndio.
Ana faida nyingi mno. Tumemwona tangu makongamano ya kwanza, tangu tukiwa pale Kiwalani, Mlamleni, sehemu zote ambazo huwa tumepita, Darwesh Ndule faida moja ya faida yake kubwa, hatuendi dukani kununua kitabu kwa mtu ambaye mtu aliyesilimu tunaambiwa hapo hapo atakiwa apate kitabu cha kujifunza jinsi gani ya kufanya ibada.
Kiwalani. Sawa sawa.
Lakini sasa tumeona Darwesh Ndule mtu ambaye atakayesilimu hapo hapo yeye anakimbia haraka sana kwenda kumkabidhi kile kitabu ambacho hakina maelezo kusema labda ina lugha ngeni, ina lugha ngeni pamoja na lugha ya Kiswahili.
Kumpa kitabu. Lugha ni mbili tu, Kiarabu na Kiswahili.
Na Kiswahili. Kwa maana ukiwa haujui Kiarabu basi tafsiri iko pale. Kwa hiyo Darwesh Ndule ni mtu mmoja ambaye leo umenikumbusha kitu, tumemzungumzia mtu muhimu sana katika majambo yetu, muhimu mno.
Sana.
Na sio Mkristo tu, kwa maana ukisilimu ndio unapewa kile kitabu. Unajua sio kila Muislamu anajua kuswali. Sio kila Muislamu anajua kutawadha.
Tayib, tayib.
Kwa hiyo yeye hamaanishi kwamba eti vile vitabu kwa ajili ya watu tu ambao wana usilimu, hapana. Hata mtu ambaye ni Muislamu unaweza ukamfuata Darwesh Ndule bwana hivi, ukimuona tu mtu mzee kabeba begi, kuna vitabu ndani yake, unaweza ukamuona ukachukua vitabu vyako. Kwa kila makongamano yetu ambayo tunayokwenda, huyo mtu lazima tuwe naye na ni mtu muhimu sana kwetu sisi kama wana FDC.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Na leo tulikuwa tukizungumzia kongamano hili la kule Tazama Mgeni Nani, ambapo kwa namna yake limeweza kufanyika, na hii ni sehemu ya kwanza tukiwa tumeizungumzia kongamano hili la kule Mgeni Nani, kongamano la huruma ya Mwenyezi Mungu. Nimekwambia awali, nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani, mchambuzi wangu hapa ni Khairi Mpinga Shari maarufu tumezoea kumuita Mpugusi, ndo ambaye tuko naye hapa. Mimi ni Baby Face, sura ya kitoto Alhabib Mungia, niko pamoja nawe. Usisahau, endelea kusubscribe, kulike na kushare. Mara tu baada hii sehemu ya pili itafuata kuelekea kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu pale Mtongani. Viwanja?
Viwanja vile vya Mtongani vile sijafuata bado jina, sijapata bado jina viwanja gani.
Tulia kidogo. Basi endelea tu kufuatilia haya, tajuza. Nikwambie tu hii ni sehemu ya kwanza tukiwa tumemaliza hivi. Tukutakie tu uangalizi ule mwema. Usisahau wala usikose kuangalia sehemu ya pili kuelekea kongamano kubwa la huruma ya Mwenyezi Mungu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.